Hofu ya mauti inaweza kukusumbua mara kwa mara, ukawa na hofu ndani, unawaza mawazo ya kifo, unaota ndoto za kifo, unakabiliana na hali ambazo kwa kweli zinakuwa zinakuonyeshea hatari za kifo, ajali zinakuwa mara kwa mara. Napenda ujue kwamba Yesu Kristo ameshinda kifo kwa ajili yako, na mauti haina nguvu juu yako. Mungu anakulinda, Mungu anakutunza, na wewe utakuwa salama. Neema yake iko pamoja nawe na nguvu yake inakufunika kwa namna ya ajabu. Angalia kinachoandikwa katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 79. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 79. Moja kati ya mambo yanayoelezwa kwamba Yesu anayefanya, Biblia inasema ni kuwaangazia wakaao katika giza na uvuli wa mauti na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Unaweza kuona neema hii ambayo Mungu anatupa. Ni neema kubwa sana. Anamtoa Kristo kwetu ili awe nuru. Hii nuru inafanya kazi ya kuwaangazia watu ambao wamekaa katika giza na uvuli wa mauti. Mauti inaleta giza na inaleta uvuli, kifuniko. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza kutawala maisha ya mtu, ukashindwa kupiga hatua kwenye maisha, ukashindwa kufanikisha mambo kwenye maisha, kwa sababu uko kwenye giza la mauti na uko kwenye uvuli wa mauti. Wakati mwingi shetani anaamsha hizo hali ndani yako, na unapaswa kujua kwamba Kristo ameachilia nuru yake. Muamini Bwana, muamini Bwana. Unalipokea jambo hili kwa kuamini ya kwamba Kristo ameniangazia, ameniangazia nisikae tena gizani, nisikae tena kwenye uvuli wa mauti. Angalia jambo jingine zuri ambalo Kristo anafanya. Biblia inasema hivi, na kuwaongoza na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Tunayo neema ya kuongozwa katika njia ya amani. Kristo anapoangaza nuru yake, anatuongoza tutembee katika njia ya amani. Tuwe watu wa amani wakati wote, tuwe watu wa ushindi wakati wote. Hata kama unapita kwenye magumu, amani ipo ndani. Hata kama unapita kwenye vitu ambavyo ni vizito, vina maumivu, lakini amani ipo ndani. Tunapozungumza amani, sio kwamba hakuna misuguano, sio kwamba hakuna vita. Vita zipo, lakini tunatumaini tutashinda. Hii ndio amani yenyewe. Yaani ndani yako hupati shida na kile kinachoendelea kwa sababu unajua wewe ni salama. Ni kama mfano unaotolewa katika kitabu cha Ayubu, mfano wa kiboko, ya kwamba mto umefurika lakini yeye anajiona yuko salama. Ndio amani yenyewe. Hata kama kutatibuka kiasi gani, sio habari yetu. Kutibuka kwa mambo sisi kwetu sio shughuli yetu, maana tunaongozwa na nuru ya Bwana. Tutembee miguu yetu katika njia za amani. Hatutaogopa chochote kinachotokea mbele, kwa sababu tunao uongozi wa Baba. Hatuna mashaka, hatuna hofu, na tunamwamini Mungu wetu kikamilifu kabisa. Hatutetemeki wala hatuteteleki popote. Na ndani yako ukiwa na imani kama ya mtoto mdogo, ukamwamini Mungu kwa mambo haya ambayo tunajifunza, utashangaa kuona neema ya Mungu ikifunuliwa kwako. Kuna habari ya baba na mtoto ambao walisafiri kwenda kutafuta mahitaji kijiji cha pili, na katikati ya kijiji chao na kijiji wanachokiendea kuna msitu. Sasa wanaporudi wakakutana na simba mwenye watoto, na mtoto hakupata shaka yoyote. Baba ndio alikuwa akitetemeka, jasho inamtoka, anajua mwisho wa maisha, anatembea kwa kujivuta sana, lakini mtoto anacheza, yuko huru, anakata vijiti, anakata maua, anaruka huku, anaruka kule, kana kwamba hajamuona yule simba. Kwa bahati nzuri wakafanikiwa kuvuka mpaka ule msitu ukaisha pasipo simba kuwadhuru, kwa sababu baba alikuwa na hofu. Alipokiona kijiji karibu akadondoka, akazimia. Na ndipo ambapo wazee wakamchukua kumpa huduma ya kwanza. Alipoamka akauliza mtoto wake, mwanangu yuko wapi? Na alipoletewa mwanaye akamuuliza swali, uliwaona simba? Akasema ndiyo, niliwaona simba. Simba mkubwa na watoto. Sasa mbona ulikuwa unaruka unacheza? Akamwambia, nilikuwa naruka ninacheza kwa sababu najua baba yupo, simba akinijia baba atampiga amuue. Hii ndio imani tunahitaji, kumwamini Mungu hata kama hali zimetibuka, lakini sisi tunajua Baba atatusaidia.
Baba atatupigania na anao uwezo wote, anazo nguvu zote. Kwa hiyo usiogope hali za mauti, usiogope njia unayoiendea. Hakikisha tu Mungu anakuangazia katika njia hiyo, na utaona fadhili zake zikikufunika kwa namna ya ajabu. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante kwa ajili ya hii neema kubwa. Asante kwa ajili ya ufunuo wa neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu, e Bwana, ambaye anafuatilia vipindi hivi. Ukamwangazie njia zake, e Bwana, ukampe kutembea miguu yake katika njia ya amani, katika njia ya amani. Umfunike, e Bwana, kwa uwezo wako, ukamwangazie, ukamtoe katika giza la mauti, ukamtoe katika giza la mauti, ukamtoe katika uvuli wa mauti. Nuru yako iwe pamoja naye. Wewe Bwana ukamfadhili, mpe kushinda kwa jina na kwa damu ya Yesu. Amen.